You are going to inherit. Bwana asifiwe. You become an inheritor. You become an inheritor of a kingdom. Bwana asifiwe. So the moment the oil comes over you, haukuangi the same again. Bwana asifiwe. Hata vitu zinajileta zenyewe. Unakuta ya kwamba you have inherited things ambazo labda hata hukuwa una expect. Praise the Lord. Sasa tunaona ya kwamba that he anaambiwa, has not the Lord anointed you ruler over his inheritance? Bwana asifiwe. Yes, you become a ruler of the inheritance of God. Bwana asifiwe. So haukaangi tena the way you were there before. Praise the Lord. Unakuwa mtu ambaye amemiliki. Praise God. Haukuangi hautakuwa apostle tu jina. Mwathani arogocwo. And that is what that happened unto each and every one of us. Yeyote ambaye amemwagilia mafuta juu, nimestuka kujua ya kwamba ninaongea na wahubiri wengine ambao wamemwagiliwa mafuta. When that oil comes over you, you are no longer the same. Bwana asifiwe. Hapa tunaona ya kwamba you become somebody who rules over the inheritance. Bwana asifiwe. Nikisema hivyo, mimi wakati hapo mbele sikuwa na hizo anointing. Hata ningeenda kwetu nyumbani, there was no difference. They would see just a mama, Bwana asifiwe, or a sister or a brother. Lakini wakati huu wakipanga mkutano, hawataki nikose. Bwana asifiwe. Because when you go there, there are things that you are going to do there. Bwana asifiwe. Unaenda na unasimama nafasi, kuna gap, kuna mahali ukifika pale unasimama. So it makes you somebody. Bwana asifiwe. Yes. So line number 2. Nataka sasa tuone. Hatujasoma zile ambazo nilikuwa nataka. Line number 2. When you leave me today, you will meet two men near Rachel's tomb at Zelzah on the border of Benjamin. They will say to you, the donkeys you set out to look for have been found. And now your father has stopped thinking about them and is worried about you. He is asking, what shall I do about my son? Bwana asifiwe. Yes, sasa hapa tunaona ya kwamba huyu Saul anaambiwa ya kwamba now, because now the anointing is already over you, then utakapotoka hapa ukienenda utakutana na hawa watu ambao utakutana na wao njiani, and they will say to you, watakwambia ya kwamba the donkeys you set to look for have been found, and now your father has stopped thinking about them and is worried about you. Bwana asifiwe. Yes, that is, kuna neno moja ambalo niliweka hapo nikasema ya kwamba after being anointed things are restored back. Bwana asifiwe. Chochote ambacho kilikuwa kimepotea kinaanza sasa kukutafuta. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu sasa hii ukisoma utasikia punda zilikuwa zimeenda na sasa wameenda kutafuta, but on the way wamekutana na the prophet, the seer, na sasa mafuta iko juu yao, na ndio anaambiwa ya kwamba ukienda utapatana na wazee fulani na watakwambia ya kwamba already punda zimepatikana na baba yako ameacha kushughulikia punda, sasa anashindwa wewe umeenda wapi? Bwana asifiwe. So a time comes wakati unapomwagiliwa mafuta watu wanaanza sasa kukutafuta. Bwana asifiwe. Kwa sababu sasa huyu mzee amesahau kwamba vitu zilikuwa zimepotea, punda zimepotea, na sasa akaanza kumfikiria huyu mwanaye. Bwana asifiwe. Lakini tunaona ya kwamba anaambiwa already the donkeys have been found. So there is a restoration. Praise the Lord. Katika huu ufalme kuna kuanga na kupoteza vitu mingi, kuna kuanga na changamoto mingi, lakini when you become anointed, zingine zinaanza kukutafuta. Bwana asifiwe. Na ndio sababu nikaweka jina restoration. You become restored, your things are restored. Zile zote ambazo kuna mwimbaji ambaye aliimba akasema ya kwamba kile gĩothe twateire nĩ ũndũ wa ũhonokio. Bwana asifiwe. Because that usually happens. Praise the Lord. Ya kwamba unapoteza, unakuta ya kwamba umepoteza katika hii safari ya wokovu. We lose so many things, lakini when the oil of the Lord is upon somebody, they are restored back. Bwana asifiwe. Vitu zinaanza tu kukutafuta. Mwathani agocwo. So tukaona ya kwamba arero The donkeys have already been found. Na sasa unafaa tu sasa kutulia ukijua ya kwamba sasa babako anakutafuta wewe. Bwana asifiwe. So hiyo ndio line number 1. Line number 2 equals line hapo 3. Then you will go on from there until you reach the great tree of Tabor. Three men going up to worship God at Bethel will meet you there. One will be carrying 3 young goats, another 3 loaves of bread, and another a skin of wine. They will greet you and offer you 2 loaves of bread, which you will accept from them. Will accept from them. Bwana asifiwe. Yes. Anaambiwa ya kwamba on the way when going, unaenda ukutana na wazee. Na utakapokutana na wao, utakuta ya kwamba wamebeba vitu. Bwana asifiwe. Yes, this one I'm talking to James because ndio sasa anaenda kuanza maisha. Bwana asifiwe. Hapo mbele ilikuwa tu ni kujaribu. Right now ndio anaenda kuanza maisha and the word is talking to him ikimwambia ya kwamba hataenda hii safari peke yake, on the way atakutana na wasaidizi. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu tunaambiwa ya kwamba alimwambia ukienda utakutana na wao, wamebeba wine na wamebeba mikate na wamebeba nini ingine? Wamebeba mbuzi. Lakini utakapokutana na wao watakupatia mikate. Bwana asifiwe. So akapewa hiyo word ya kwamba atakapoenda hataenda tu peke yake, lazima atakutana na wengine ambao watakaomshughulikia. Bwana asifiwe. Na ukisoma utasikia ya kwamba that is how it went. Aliweza kukutana na hao wazee waliokuwa na hizo vitu na wakaweza kumpatia. Bwana asifiwe. So when you get the oil, James, ndũrĩ hĩndĩ ũkona thĩna rĩngĩ. Bwana asifiwe. Utaona Mungu atakuwa anatumana just from nowhere. Ukiwa tu umeketi unapata ya kwamba nĩ ũtũmanĩirwo. Mwathani arogocwo. Yes, hata wale wengine ambao mmemwagiliwa mafuta, wengine mnaweza toa ushuhuda na mkasema that is what that happens. Bwana asifiwe. Ya kwamba utaenda na utakutana na watu ambao wamebeba vitu na wataweza kukugawia. Bwana asifiwe. So hiyo ni line number 2. Nayo line number 3 iko hapo line number verse number 5. In fact hapo line ya tatu ya pili anaambiwa accept, usiwahi kataa. Bwana asifiwe. James, wakikuja usikatae. Whatever will be given to you, just accept. Because Saul was told that ya kwamba sasa njia zimefunguka. Bwana asifiwe. Kutakuwa na vitu on the way na zitakapokuja wewe usirudishe ama useme ya kwamba wewe God, it is God who will have sent those people. Bwana asifiwe. Line number 3 ikasema hapo verse number 5. After that you will go to Gibeah of God, where there is a Philistine outpost. As you approach the town, you'll meet a procession of prophets coming down from the high place with the lyres, tambourines, pipes, and harps being played before them. And they will be prophesying. And the Spirit of the Lord will come powerfully upon you, and you will prophesy with them, and you will be changed into a different person. Once these signs are fulfilled, do whatever your heart finds to do, for God is with you. Bwana asifiwe. Yes, ona huyu prophet anamuelekeza tu na anamwambia ya kwamba hata before ufike kwa nyumba utakutana na wanaume. Bwana asifiwe. Na anaambiwa ya kwamba these men utakaokutana na wao, in fact tunaambiwa it is a procession. Procession ni kwamba utakuta wanaenda, ni kama vile tumetoka huko kama tukikuja hivi. That one was a procession. That is how utapatana na hao wazee, na utakapowapata, because they are prophets, utaingiana na wao, the Spirit of God will come out of them, na itaweza kukuingia wewe na utaweza kuanza prophesying. Bwana asifiwe. So ninaangalia ninaona ya kwamba kumbe mafuta iko na kazi mzuri hivyo. Mwathani arogocwo. Because now Saul, na hata kama alikuwa vile alivyokuwa, there was that word that was put on him ya kwamba lazima ataprophesy. Bwana asifiwe. Na ukisoma utasikia ya kwamba haya yote aliyoahidiwa yaliweza kutimia. Bwana asifiwe. Akaweza kupatana na wazee wale aliokutana nao wa mwanzo, na wakaweza kumfanyia yale ambao waliomfanyia. Bwana asifiwe.
Ni kwa sababu hapo ndio anaambiwa ya kwamba that donkeys are going to be found. In fact, ukienda hapo utakutana na wao na watakwambia ya kwamba donkeys zimepatikana. Nikasema ya kwamba things get restored. Bwana asifiwe. Kiria giothe kiarĩirwo nĩ memenyi kĩambagĩrĩria gũcoka gĩgĩgũcaria we. Bwana asifiwe. Hata kama tunaambiwa ya kwamba katika hii huduma kuna changamoto mingi, kuna kulia kwingi, kuna maumivu mingi, but here tunafunzwa ya kwamba there is restoration. Bwana asifiwe. Ni kũrĩ na gũcokanĩrĩrio. The moment the oil of the Lord is upon somebody, huanga unawekwa pamoja. Bwana asifiwe. Unakuwa, you are no longer the same person who was there before. Bwana asifiwe. So, na ndio sababu tumekuja siku hii ya leo, because we want restoration to come over James. Bwana asifiwe. Tunataka ya kwamba Mungu aweze kuanza na yeye. Mafuta ni moto. Wengine husema ya kwamba mafuta huchoma, but I thank the name of the living God because when you are in that oil, then you are secure. Bwana asifiwe. You got all security. Watu wengine wataweza jaribu kukuangusha, lakini hawataweza. Bwana asifiwe. Why? Because you are going to have the security from above. Praise the Lord. So, huyu Saul akaweza kupewa hizo ahadi tatu, na hizo ahadi ziliweza kutimia. Na hizo ahadi ndio ambazo ninazonena siku hii ya leo, ya kwamba James, as the oil of the Lord will be upon you, and also all the other people who are here today, mafuta ya leo itafanya kazi katika maisha yenu. Bwana asifiwe. Yes, there will be restoration, kwa maana kuna ile hatua ambayo umechukua na ukajua ya kwamba without me hiyo ordination haitaendelea, ukaweza kufika mahali hapa. Kwa hivyo naweza kusema hivi kwamba kila mmoja ataweza kupata his part of restoration. Bwana asifiwe. Yes, we are going to be restored. Oh, kazi zetu zitaweza kuwa restored. Nyumba zetu zitaweza kuwa restored. Nyumba zenyu zitaweza kuwa restored. Kanisa zenyu zitaweza kuwa restored kupitia ile mafuta itamwagika siku hii ya leo. Ninajua kuna mambo itabadilika. Wale ambao ni wagonjwa siku hii ya leo, they are going to receive their healing. Bwana asifiwe. Ndio sababu ulikuja. Haukukuja utoke tu mikono tupu, ulikuja na ili kwamba utoke na kitu. Praise the Lord. Kwa hivyo nikasema ya kwamba if at all donkeys ziliweza kupatikana, chochote ambacho ulichopoteza ni kwa sababu ya huu wokovu, God is going to restore back. Bwana asifiwe. Yes, wengine wametoka mbali. Hiyo fare yote ambayo umetumia sio bure tu. Bwana asifiwe. You are going to be less, it is going to be restored. Na unajua hivi, ile kitu ninajua, God does not just restore, but he restores doubly. Bwana asifiwe. Yaani anakupea na anakurudishia mara mingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue ya kwamba we came the right place here so that we may get that restoration. Bwana asifiwe. Nikasema ya kwamba katika hii maisha ambayo tunayoishi mambo ni mengi katika kulea, but the word today is talking about restoration. Bwana asifiwe. Yes, unaweza kuangalia uone yuko na huduma na ukijaribu kuisimamisha changamoto zinakuwa mingi. Let me tell the church today ya kwamba there is restoration. Siku hii ya leo kuna kupona katika makanisa. Bwana asifiwe. Nimesikia ya kwamba ninahubiria wahubiri. So neno letu ni kwamba there is going to be restoration, kutakuwa kuinuliwa tena, kutakuwa kupona tena. Bwana asifiwe. So neno langu ni hilo kwamba that there is that restoration. Na hapo tukaona ya kwamba ameahidiwa ya kwamba ataweza kupatana na watu ambao wataweza kumpatia zile vitu anavyohitaji, kwa maana on the way lazima ukutane na njaa, si ndio? Lakini sasa tunaona amekutana na wazee na ameambiwa ya kwamba they are carrying wine and they are carrying what? Loaves of bread. Na zile loaves aliambiwa watampatia ndizo tu walimpatia. Bwana asifiwe. Na akaahidiwa ya kwamba on the way you going to meet a procession of prophets, na utakapokutana na wao Roho wa Mungu atatoka ndani yao na ataweza kuwa juu yako. Bwana asifiwe. So today I'm just also telling James ya kwamba today we are a procession of prophets who we are here. Bwana asifiwe. And we have come so that you may be uweze kuinuliwa. Bwana asifiwe. Uweze kuanza safari hii, na ninajua ya kwamba Mungu ataweza kuanza na wewe, kwa maana he is waiting to hear us declaring what will happen. Bwana asifiwe.
Na mimi kwangu mahali hapa nime declare ya kwamba there is restoration. Bwana asifiwe. There is restoration in Kingdom Fellowship Faith. Bwana asifiwe. There is restoration in all the other churches. Evangelical church, there is restoration. And it is going to be there because that is what the prophet is talking about. Bwana asifiwe. Ya kwamba lazima kuwe na restoration. Lazima kuwe na kuamka upya na kuinuliwa. Bwana asifiwe. So neno langu la siku hii ya leo ni hilo. Nikawaambia ya kwamba I have so many things to do. Na ninashukuru Mungu ni kwa sababu ya neno limekuja, ni kwa sababu yenu. Mjue ya kwamba there is restoration. Wale ambao ni waimbaji, kuna restoration. Siku hizi hatuwapatangi mkiimba hivyo tu, ni kwa YouTube. But the word today is about restoration and also being prophets. Praise the Lord. Wakati Mungu alipokuwa anamuongelesha Jeremia akiwa tu mtoto kijana, alimwambia ya kwamba I have made you to be a prophet. Bwana asifiwe. Not a prophet to you and your family, but also to all the nations. Bwana asifiwe. Wakati mimi nilikuwa mdogo nikiambiwa jambo kama hilo, singeelewa what it is talking to me and it is telling me. Bwana asifiwe. Lakini ukisikia neno limesemwa, even the word that is in the Bible, huanga inaongea na iliongea ikasema we are prophets. Praise the Lord. Kwa hivyo kama Mungu aliona Jeremia akiwa mdogo kwamba ni prophet, what about mtu kama James? Yeye ni mdogo? He is a big prophet, si ndio? Tunaambiwa ya kwamba a prophet not only to your home, not only to you yourself, but also to the nations. So today I have come so that I may declare that Apostle James is going to be the prophet, not only of this church alone, Bwana asifiwe, but a prophet to the nation of Kenya and far. Bwana asifiwe. Ataweza kutembea kwa maana yeye ndiye aliyetamani. Labda Mungu alimuita na akamwambia, I want you to be an apostle. Praise the Lord. Do you know what it means to be an apostle? Apostle, Pastor Maraki, tuambie, what is that to be an apostle? Maybe hajui.
Apostle ni mtume, ko kama ndiye foundation
Yeah.
wa kanisa.
An apostle to me. Apostle, huwanga nakumbuka wale apostles ambao waliofanywa apostles na Yesu. Si hapo ndio apostle ilianza? Na hao apostles they were maybe 12, na ikafika mahali wakaisha na wakakufa. Bwana asifiwe. Wengine wakauawa, wakaenda vile walienda. Then the church was left with nobody. Bwana asifiwe. Yes. Ilipoachwa with nobody, wale apostles walikuwa wameinua watu katika zile makanisa, walikuwa wameinua mabishops. Praise the Lord. And then the churches were now under the, that is how apostles were. Today an apostle lazima uwe umeitwa kabisa. Bwana asifiwe. Lazima uwe umejitoa because an apostle ile kazi ambayo wanafanya ni ngumu. Bwana asifiwe. Si kazi tu rahisi, hawawezi hata kaa mahali pamoja. Bwana asifiwe. I'm talking about apostle because that is what we are going to, ndio ambayo tunaenda kumwagilia mafuta. Niweze kumwambia ya kwamba apostle utashangaa kwa sababu wakati huo roho wa apostle utaingia ndani yako, hautatulia. Bwana asifiwe. Utakuwa unakaa hapa na unasikia unaitwa kwingine. Bwana asifiwe. Because that is the work of an apostle. Apostle kazi yake ni kupanda makanisa. Bwana asifiwe. Yes, hiyo ndiyo kazi ya apostle. Na kazi ya apostle ni ngumu kwa sababu kupanda makanisa si kama vile saa hii tumekuta iko hapa iko ready. Anaendanga anakuta ni mahali hakuna watu, labda hakuna nini, na lakini akili yake inamuonyesha lazima kanisa ikue hapo. Bwana asifiwe. So it is sometimes becomes hard to be an apostle, lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu ya James. Nimemwangalia hizo siku kadhaa ambazo tumekaa na yeye. Bwana asifiwe. He can make. Praise the Lord. Yeye ni mtu tu akifikiria naenda kuhubiri sijui wapi ataenda. Bwana asifiwe. So nimemwangalia na ndio sababu nikachukua hiyo hatua, kwa sababu unajua huwezi chukua hatua ya mtu hujui. Praise the Lord. So an apostle Anakuanga ni kama nini? Ni kama grader. Tuseme grader inataka kupitia hapa, barabara imeambiwa itapitia hapa, yeye ndiye anatangulia katika huu wokovu. Bwana asifiwe. Yeye anaenda mahali anaona hapa kuna faa, kunaweza kuwa na kanisa, ni kwa mawe. Sometimes I usually give an example ya babangu, though yeye aliaga, yeye alikuwa apostle, lakini kanisa yao haijui apostle ni kusema nini. Bwana asifiwe. Because yeye kazi yake ilikuwa hiyo, anaenda leo hapa anapata kanisa, kanisa ikikuwa na watu kadhaa anabeba wawili, anaenda pengine anapanda. That is what the work of apostles is. Bwana asifiwe. Kwa hivyo apostle sio mtu wa briefcase, ni mtu tu wa kutembea. Bwana asifiwe. Ni mtu wa kupeleka maneno, ni mtu wa kuenda rodwa mahali ambapo haifikangwi na wengine. Bwana asifiwe. Yes, that is the work of an apostle. And to me, it is my prayer ya kwamba tuweze kumwombea apostle, kwa maana yeye ndiye amechukua hatua na kuamua anataka that office. Bwana asifiwe. Ili kwamba Mungu aanze na yeye na atembee na yeye. Ni kwa sababu one day, siku moja itafika tutakapoenda mbinguni. Mwathani arogocwo. Ukienda hapo unaenda unakuta Mungu, una kneel kwa sababu wanga tunaambiwa hivyo. Then Mungu anakuuliza, nilikuita apostle, ulipanda makanisa ngapi? Bwana asifiwe. Nilikuita pastor, ulifanya kazi gani na gani? Nilikuita evangelist, how many crusades did you make? Bwana asifiwe. So kila mmoja, mimi huanga nasema hivi, naogopa hizi majina. Bwana asifiwe, because kutakuwa kujibu. Praise the Lord. No nginya tukorio ureta evangelist ni wĩra ũrĩkũ ũrutĩte. Bwana asifiwe. So nikasema ya kwamba there was a certain apostle in the Bible, Apostle Paul. Na ukiangalia Paul alitembea kwingi. Bwana asifiwe. Aliweza kufungua makanisa mingi. Yaani aliweza kuandika vitabu mingi. Aliweza hata kufungwa. Na ukienda umuulize Paul, you are an apostle. Sometimes anajiita I am a prisoner. Bwana asifiwe. Kwa sababu anajua ya kwamba alichagua jambo ambalo ni ngumu, liko na mambo mengi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni ile tu ya kuamua ya kwamba that now because now I become an apostle, nitafanya zile kazi ambazo zinafaa an apostle. Bwana asifiwe. Yes. Ukisoma the Bible kuna watu ambao walioitwa na Mungu ni kwa sababu ya vitu kadha wa kadha. Bwana asifiwe. Ndio sababu nikasema when ninapowekelewa jina nijue niliitwa ni kwa sababu gani. Bwana asifiwe. Na nikasema ya kwamba being an apostle ambaye amefanya tufike hapa siku hii ya leo, kazi zake ni hizo, kwamba kutembea, kutengeneza makanisa, na kanisa ikisha kuwa sawa, anakuanga na watu wengine nyuma yake ambao wanaenda wanaisimamia na yeye anatembea, because kuna watu ambao hata kupanda kanisa ni ngumu. Bwana asifiwe. Kwi mundu ndangĩhota, Mwathani arogocwo, no ena ũngai thĩinĩ wake. Na niĩ nĩ njugaga niĩ mũtikananjĩkĩre hau wa apostle. Bwana asifiwe. Why? Because I cannot. Siwezi ati nitoke hapa unisikie niko Meru sijui wapi, lakini kuna naye ile kazi mimi naweza. Bwana asifiwe. So kila mtu hatufananangi. Praise the Lord. Kama wewe ni apostle, kama wewe ni reverend, wewe ni pastor, ni evangelist, hatufananangi. Na ndio sababu Mungu akatuweka hivyo so that tusiweze kusumbuana. Bwana asifiwe. Kila mmoja ako na office yake. Bwana asifiwe. So mimi leo nimekuja ni kwa sababu ya office hiyo ya apostle, na ninajua ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri juu ya Apostle James, na ninajua ya kwamba already amemtayarisha. Bwana asifiwe. Yes, hata pia yeye mwenyewe amejitayarisha, na ninajua ya kwamba he is ready kuweza kupita na kupenya. Bwana asifiwe. Akifika huko akiona ya kwamba wewe unafaa akupande, anakupanda. Bwana asifiwe. Na wewe unaweza kuendelea. So siku hii ya leo ni siku njema, na ninashukuru Mungu ni kwa sababu ataweza kutenda. Bwana asifiwe. So nitafanya hivi. I know kila mmoja umeelewa what is about apostle, ya kwamba Anataka sasa akalie ofisi vizuri. Bwana asifiwe. Yes, atakapopata mafuta, things are going to be well with him. Na hata nyinyi wengine wote najua ya kwamba unaweza kuwa uko hapo unatamani kuwa kitu. Kwanza unachunguza. Bwana asifiwe. Yes, mi wakati nilipoisha kuwa itwa bishop, kwanza nasema ya kwamba usiwahi chukua hiyo kitu kama huyuko ready. Bwana asifiwe. Kwa sababu si mmesikia vile mafuta inafanyaga? Na ni mimi nimesema. Ni mimi nimesema. Ama ni nani amesema hapa? Si mafuta inainuanga vita just even from wale ambao umezaliwa pamoja. Bwana asifiwe. Watu umekuwa ukiishi na wao vizuri, but the moment mafuta inaposhuka hivi, then prepare your heart. Bwana asifiwe. Kwa sababu itagongwa. Bwana asifiwe. So mafuta iko na benefits na also iko na disadvantages, but I thank the name of the living God ni kwa sababu it is godly. Bwana asifiwe. Sana sana naangalianga naona ya kwamba each and every home haikosangi angalau mtu mmoja. Bwana asifiwe. Yule ambaye atakayesimamia hiyo nyumba, hiyo boma, Mungu anainuanga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku hii ya leo na niko na furaha ni kwa sababu ya apostle na ile hatua ambayo wamechukua, ninajua ya kwamba ni ya baraka. Nikasema hata wakati huo wa kitambo wazee waliinuliwa na Mungu akiwa na kusudi kama vile ambavyo ameinua apostle. Kuna hao akina Moses, mtu ameinuliwa ni kwa sababu lazima aende akatoe wana Waisraeli kwenye captive, si ndio? There were so many other men, lakini hawangeweza, huyo tu anachukuliwa peke yake. Akina Ibrahim waliinuliwa kwa sababu they had to represent the nation, nation ambayo ni ya baraka. Bwana asifiwe. Yes, hao wazee wa kitambo akina Joshua walikuwa wanainuliwa Mungu akiwa na sababu na kusudi ya kwamba lazima watu wafike Canaan. Bwana asifiwe. So hata kila mmoja aliye mahali hapa kuna lengo, kuna pale Mungu ambao anakusudia. Bwana asifiwe. So letu ni kwamba tukae vizuri na ili tuweze kutumika katika hii huduma ya Mungu. Bwana asifiwe. So nitafanya hivi. Kuna maneno nataka kusoma as we continue, na najua ya kwamba Mungu ataweza kutenda. I want now to talk to the apostle.
Nataka sasa kumnenea mtume.
I want to talk to him and even the church.
Nataka kuongelesha yeye pamoja na kanisa.
Okay. We come today formally
Tunakuja siku ya leo hadharani
to ordain our brother James Kariuki
kumteua ndugu wetu James Kariuki
to the work for which God has called him.
kwa kazi ambayo Mungu amemuitia.
We seek to honor only Christ,
Tunatafuta ili kumheshimu Yesu peke yake,
and this one is just set apart for one purpose.
na hii imetengwa kando kwa kusudi moja.
Let us invoke God's blessings
Wacha tuhusishe baraka ya Mwenyezi Mungu katika sherehe hii.
in this occasion. It is not a new thing.
Si kitu jambo jipya,
Has been done many times in the Bible.
imefanywa wakati mara nyingi katika Biblia.
Now, okay, trusting in the guidance of the Holy Spirit,
Kutegemea uelekezi wa Roho Mtakatifu.
do you, church, agree and approve the ordination of this brother?
Kanisa, mnaweza kukubaliana ama kuitikia kuteuliwa kwa ndugu huyu
Nataka mnijibu. As a sign of approval,
kama ishara ya kuthibitisha?
let us all stand on our feet
Sisi zote tusimame kwa miguu yetu
and give God our claps.
na tumpigie Mungu makofi.
Give God claps and shouts.
Tunapigia Mungu makofi na kushangilia. Mshangilie Bwana kwa sauti.
And each and every one said this.
Na kila mmoja aseme hivi, tumethibitisha.
We have approved. We have approved that he may become an apostle.
We have approved.
Let us clap for the Lord.
Tumpigie Bwana makofi.
May the Lord God bless you.
Mungu awabariki.
Na muweze kukaa. I think now
Nadhani sasa niko na uhuru kuendelea.
I am very free to continue. Because if you said you have not approved,
Kama mngesema visivyo,
I would have just seated.
mimi ningeketi chini.
So I know you have given me permission.
Najua mmenipatia ruhusa.
And I'm now going to invite the anaitwa nani?
Sasa naenda kumwalika mdhamini,
Candidate. Candidate, yes.
muhusika
So that you may bring him here in front.
mdhamini akaweze kumleta hapa mbele. Mdhamini wake akuje pamoja naye to present him. Kuja pamoja na mama.
Yes, pamoja na. As they stand here,
Kadri ya vile wamesimama hapo,
I would like to see the person with his history
nataka kuona mtu aliye na hadithi yake
so that we may know much about James.
ili tukaweze kujua ushuhuda kuhusu James Yakobo.
We may not know his history not unless we hear.
Tunaweza kosa kujua mwanzo wake hadi tutakapopata.
So let us reason
Hebu tusikize kwa makini,
so that we may know where he was born,
tujue ametoka wapi, amezaliwa wapi,
whether he has been in church or he is starting today.
kama amekuwa kanisani ama ameanza hii leo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naitwa Dhahiri Chururu, kama vile nilisema nikiwa pale. Ndugu James ni rafiki yangu kwa muda wa karibu miaka 7 sasa. Tumetembea safari hii ya Yesu kwa pamoja, tumetembea naye kwingi, na amekuwa kijana mzuri. Na nilipoambiwa leo asubuhi nikiwa pale kwa kona, nikaambiwa na bishop, na nashukuru sana, sababu hii ni privilege kubwa sana. Mimi nilikuwa nimefikiria tu nitakaa kwa kona pale nimalizie maneno alafu niende nyumbani. Bishop akanipa hii kazi ambayo ni kubwa sana ya kupatiana hadithi, historia yake, na ni historia fupi sababu najua kubwa kidogo katika hiyo miaka 7, najua mambo mengi na nimesoma hapa nikaona hajaandikwa, lakini mtaridhika na yale nitasoma. Sawa? Ya, imeandikwa na kizungu hapa juu, Life History of Pastor James Ngige Kariuki of Kingdom Faith Fellowship hapa Chokaa, Nairobi. James Ngige Kariuki ni mtoto wa Teresia Wanjiru na marehemu Jeremia Kariuki. Alizaliwa Trans Nzoia County katika Kitale na baadaye wakahamia Kiambu County upande wa Rironi, kijiji cha Rironi, mwaka wa 1992 kwa ajili ya vita vya ukabila iliyotokea pande ile. James ni ndugu ya Mary Njeri, marehemu Gidraf Ndung'u, Samson Ng'ang'a na Samuel Karega. Yeye ni mume wa Pauline Mwihaki na baba ya watoto watatu, Faith Wanjiru Ngige, Joy Wangari Njeri Ngige na Emmanuel Baraka Ngige. Alianza masomo yake katika shule ya msingi ya Kinari upande wa Kiambu County na baadaye wakahamia Nyandarua County katika kijiji cha Mumbao. Tangu utotoni James amekuwa mfuasi wa kanisa la PCEA na aliweza kuongoza vikundi tofauti kama vile Youth Vice Secretary mwaka 2007 hadi mwaka 2008, alafu Youth Secretary mwaka 2008 hadi mwaka 2010, Youth Vice Chair wa Parish level hiyo ya Parish mwaka 2008 hadi mwaka 2009, PCMF Treasurer mwaka 2009, mwaka 2009 ndio hadi mwaka 2010, Na patron wa Boys and Girls Brigade mwaka 2008 hadi mwaka 2010. Baadaye alihamia mjini Nairobi kuongeza elimu yake pamoja na kutafuta kazi. Alijiunga na kanisa la JCC na akahudumu kama mwalimu wa Sunday School mwaka 2012 hadi mwaka 2014. Baadaye alijiunga na kanisa la Shelter of Love ambaye alihudumu na Pastor Lilian Wanjiku. Akawa akiwa msaidizi wa pastor huyo na kiongozi wa development ama maendeleo. Mnamo mwaka 2021 Pastor James aliwekwa wakfu katika ofisi ya pastor na mtumishi Josephat Karanja Maina wa PCEA Satma Parish. Alianza kuhubiri kwenye masoko na kwenye mitaa Injili aliyoibatiza Gospel in the Streets. Maono ya kanisa la Kingdom Faith Fellowship yalianza mwaka 2023 na safari inaendelea mpaka tuweze kupata uhalisi wa maono haya na kusudi la Mungu liweze kupatikana. Leo tarehe 18 mwezi wa 4 2025 tunamweka wakfu ama anawekwa wakfu Pastor James Ngige Kariuki katika ofisi ya mtume, na ndio anaitwa anaposto, na kumpatia nguvu na mamlaka ya kuendelea na maono haya. Yeremia 1:9-10. Kisha Bwana akaunyosha mkono wake na akaguza kichwa changu, akaniambia, sasa nimeyaweka maneno yangu kinywani mwako. Tazama leo nimekuweka juu ya mataifa na falme, ili kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, kujenga na kupanda. Ubarikiwe.
Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Imefanywa ndio tuweze kumjua alianza wapi ndio afike hapa. Bwana asifiwe. Inaitangwa legacy. Praise the Lord. Kila mmoja lazima utengeneze legacy, si ndio? Ya kwamba siku moja tukiitwa ni kwa sababu ya occasion yako tukujue ulianza wapi na umefika wapi. Bwana asifiwe. So let us continue. I'm now talking to the apostle to be. Haukuwa apostle bado.
Sasa naongelesha mtume atakayekuwa.
Haya. The Lord has called you to serve
Bwana amekuita ili utumike
as an ordained servant
kama mtumishi ambaye ametiwa mafuta
through the discernment of members.
kupitia kwa uthibitisho wa shirika.
After thought and prayer,
Baada ya ombi, baada ya kuwaza na kuomba,
you have accepted this service as a call from the Lord
umekubali ibada hii kama mwito kutoka kwa Mungu
and his people.
na watu wake.
Allow me to see this.
Niruhusu niseme haya.
This service will be a blessing to the entire church
Ibada hii itakuwa baraka kwa kanisa kwa jumla,
of Christ and to yourself
kanisa la Kristo pamoja na wewe binafsi na kwa jamii yako
and to your family and to the Lord of your church, who is Jesus Christ.
na Bwana wa kanisa lako ambaye ndiye Yesu Kristo.
As you give yourself to the leading of the Holy Spirit
Unapojipeana kwa uongozi wa Roho Mtakatifu
in each phase of this ministry,
katika kila sehemu ya huduma hii,
and as you serve humbly
kama vile utakavyotumika kwa unyenyekevu
and lovingly in your relationships
na kwa upendo katika uhusiano wako
with the fellow leaders and with the congregations,
na viongozi wengine pamoja na umati,
and as you faithfully stand there and preach the word,
na kama utakavyosimama kwa uaminifu kuhubiri neno, kushauri wengine
counsel others by its precepts.
Kwa kanuni zake,
Praying without ceasing.
kuomba bila kukoma,
Lead them to pray
waongoze kuomba,
and serve as a spiritual example and a Christian.
utumike kama mfano wa Kristo Yesu,
A Christian leader to all people.
mfano wa Mkristo kwa watu wengine wote.
Brother James, are you willing to accept this assignment and you commit yourself to the faithful service of the church?
Ndugu yangu Yohana Yakobo, je, uko tayari kukubali mwito huu na kujipeana wewe mwenyewe kwa ajili ya kanisa?
Ndio.
Haya.
Tumpigie Bwana makofi anapojibu. Najua anaweza kataa saa hii vile ameambiwa mambo haya yote. Kwa hivyo akikubali tunamshangilia Bwana. Haleluya. Amen.
Will you seek to be a servant filled with mercy?
Je, wewe utatafuta kuwa mtumishi ambaye amejawa na rehema?
Ndio, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Will you seek to perform this service according to the Lord's direction and will?
Je, utatafuta kufanya wema huu kulingana na vile Mungu atakavyokuelekeza?
Ndio.
My brother James, have you prayerfully considered the responsibility of preaching the gospel?
Ndugu yangu Yakobo, je, umeweza kubainisha katika maombi huduma hii ya kuhubiri Injili?
Ndio.
Have you counted the cost?
Je, umehesabu gharama?
Kabisa.
And have you weighed the work involved and the sacrifices you may be called upon to make?
Je, umepima kazi utakayoifanya na kujitolea kwako ambako utahitaji kujitolea kwayo?
Ndio, kwa umakini mwingi sana.
Because utaitwa hata usiku, watu wanataka uwaombee. Haya. Will you strive to build up the church, the body of Christ?
Je, utajitolea kujenga kanisa ambalo ndio mwili wa Yesu Kristo?
Ndio.
Wapi makofi wapendwa?
To prepare God's people for salvation,
Kuandaa watu wa Mungu kwa ajili ya wokovu,
Ndio.
to labor for the unity of faith and the knowledge of the Son of God,
kufanya kazi ili
and the knowledge of the Son of God.
na kwa hekima ya mwana wa Mungu.
Ndio, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Makofi mingi, makofi, makofi. Okay, Brother James,
Ndugu Yakobo,
we and your brethren
sisi na ndugu zako siku ya leo
today we recognize your call,
tunatambua mwito wako.
and we know that it is God who has called you.
Tunatambua kwamba ni Mungu ndiye aliyekuita.
We are going to lay our hearts on you
Tutaweka mikono yetu juu yako
to set you aside for the ministry
kukutenga kwa ajili ya huduma
that God has given you.
ambayo Mungu amekupatia.
And we are going to pray that the Lord Jesus,
Tunaenda kuomba ili Bwana Yesu Kristo ambaye ndiye kichwa atakupea vipawa ya Roho Mtakatifu
who is the head, will give you gifts of the Holy Spirit and graces.
na
Yes, he is also going to give you grace, which will enable you to be powerful,
neema ambayo itakuwezesha ili uwe na mwenye nguvu na hodari,
to go far and wide,
kuenda mbali na mpapana, kutenda maajabu na hata kufanya miujiza.
to do wonders, even to do miracles. May the Lord God bless you.
Mungu akubariki.
We recognize that the Lord has called you.
Tunatambua kwamba Mungu amekuita.
And this is the time for prayer and anointing.
Huu ndio wakati wa maombi na kuteuliwa.
Amen, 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 amen.
Amen.
Ukisikia hivyo unaamka kwa sababu imefika wakati, lakini before tuamke, nilikuwa nataka niulize Mama Emmanuel.
Tuamke wapendwa. Oh.
Are you ready for the husband doing this work?
Je, mama, unakubali mzee wako, bwana mume wako akafanye kazi hii ya mtume?
Ndiyo, nimekubali.
Because tutamtuma, huyu tutamtuma kwingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Atatembea kwa sababu ameamua.
Na wewe kwa maana umeamua, najua mambo itakuwa salama. Your work is to pray for him. I think you have had an example with the elder in Evangelical Free Church. Nikimwambia naenda Lamu, yeye lazima atafute fare. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikimwambia naenda Laikipia, anashughulika. What about you? Kuna zile jukumu unazofaa kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuombea huyu mzee, changamoto ni nyingi huko kwa barabara. So utakapomshikilia mambo itakuwa salama. Sana sana kulingana na mimi, I know that wamama kuna njia nyingi wanaweza fungia wababa. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Mama akisema hauendi, hautaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
I'm also a mama and I know what I'm saying and what I mean, ya kwamba nikiamua haitafanyika, haifanyiki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujitoe tu so that tunataka hii kanisa tukikuja next year tusipate mahali tumeipata, si ndio? Ite growth na kuendelea. Bwana asifiwe. So nikasema ya kwamba it is time for prayer and anointing. Kwa hivyo ni wakati wa maombi. Tunaamka ili kwamba tuweze kumwombea nani? James. Rogamai. Rogamai. Anointing haifai kufikisha saa 6, na najua saa 6 ilifika na ikapita, si ndio? Ni saa ngapi? Saa 7:30. Inafaa kufanywa before saa 6. But I thank God. Eh? Oh. Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Naambiwa kuna wazazi walikuwa wamekuja. Unajua mimi sikuwa na wazazi, naweza sahau. Nilikuwa na wao. Guys, wazazi wa kina James ni wako wapi? Wanaweza tu tuongelesha neno na watuambie kama ni vizuri tuendelee. Hata huyo mzazi wa kina Mwihaki, mzazi wa Mwihaki, mzazi wa James ama representative.
Wakuje mbele, wakuje mbele.
Kuja mama ya James.
Simameni pale.
Karibu sana.
Mtasimama hapo muangalie pande hii eh. 479 7.
Mwathani agocwo kanitha.
Amen.
Njuge marĩtwa makwa njĩtagwo Sarah Muthoni kana nyina wa Naomi. Ũyũ nĩ my sister. James nĩ mwana witũ, mwana twendete mũno. Nĩ mwana ũkũrĩte thĩinĩ wa Mwathani kũringana na ũrĩa areretwo nĩ aciari ake. Ndarĩ aima makinya-inĩ ma aciari kuma ũrĩa onirio e mũnini, na nĩkĩo akinyĩte haha ihinda rĩrĩa akinyĩte. Ndoiga Ngai amũrathime na amwĩke wega na nĩ egũthiĩ kũraihu, tondũ haha akinyĩte tiwe, nĩ Mwathani. Aciari ake mamũnyitĩrĩire wega, matirĩ mamũrekia mũthenya ona ũmwe, nake agetĩkĩra gwathĩka. Nĩ tondũ ko ndathĩkĩte, ndangĩkinyĩte hau akinyĩte. Nĩ mwana mwega, nĩ apostle rĩu, na nĩ mwana mwega, nĩ mwana mwathĩki, ndarĩ ngarari. Ũrĩa wamwĩra no nginya ambe athuthurie ũndũ ũcio nĩ mwega kana ti mwega, nĩ arũmagĩrĩra kĩhoto, na nĩkĩo akinyĩte haha akinyĩte, na nĩ mũkeni na nĩ mwendi andũ. Ũguo mũramuona, ngwĩciria nĩ ekũgucia aingĩ nĩ tondũ wa wendo ũrĩa wĩ thĩinĩ wake na Mwathani ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Nĩ erwo nĩ atũnganĩte na maũndũ maingĩ mũno, na nĩguo mũndũ agĩgakinya hau akinyĩte nĩ akoragwo atũnganĩte na maũndũ maingĩ. No toguo Bishop oiga, Apostle James ũkũrĩhwo kĩndũ na kĩngĩ. Na hau ũguo tũrakuona, ngwĩciria next year tũgĩũka mũtikamũmenya, mũkoranagia ũyũ nĩwe kana tiwe, nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkorwo ahumbĩtwo riri nĩ Jehova. Tũrakenera Ngai na tũkamwĩra nĩ wega, tũgacokeria atongoria kanitha ũyũ ngatho nyingĩ mũno, nĩ tondũ nĩo matũmĩte James akorwo akinyĩte hau akinyĩte. Nĩ tondũ korwo matikinyĩte na makinya marĩa magĩrĩire rĩ, James ndangĩkinyĩte hau. No tondũ nĩ arorete makinya ma atongoria ake arĩa me mbere yake, akamerirĩria nake akenda gũthiathia hau mbere, na nĩ egũthiĩ haraihu. Twĩna kĩoneki nĩ egũthiĩ haraihu. Ngai wa amũrathime na amwĩke wega na maũndũ-inĩ make mothe atongorio nĩ Jehova. Thengio nĩ kanitha ũyũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ.
Niĩ thomaga kanitha wa PCA ĩtagwo Baraka ĩ kũrĩa Kasarani, Kasarani Ciĩko nĩguo thomaga. Ĩĩ nĩkuo thomaga na ngakenera Ngai nĩ gũkorwo ndĩ mũthenya ũyũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ tondũ kanitha ticio iratũtwara igũrũ, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ, kĩu nĩkĩo kĩratũtongoria. Na ithuothe tũrahoya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkenera kuona mwana witũ agĩtuĩka apostle. Kwĩna deacon uma oke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona nĩwe ũngĩaririe handũ ha bamĩrĩ, no ndanahota gũkorwo, etagwo Samson Ng'ang'a, nĩ cousin ya James, nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ndanakorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, no ihinda rĩngĩ nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe nake. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega na mũnyitĩrĩre James, ithuothe twĩ hamwe tũnyitanĩte. Bwana awabariki, awatendee mema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Teresia Wanjiru. Niĩ ngenete rũcinĩ rwega nĩ ũndũ nĩahonoketie akandua matigari ma mĩaraho ya ũmũthĩ, ngamenya ti kwagĩrĩra ngwagĩrĩire, nĩ tha ciake nyingĩ citũmĩte ngorwo ndĩho. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ ndĩroiga nĩ thengiũ, nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ tũratũrĩte tũhoeire mũno ũtuĩkĩte wa gũkinyanĩra. James nĩ mwana wakwa namba 2.